Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya PinkLion, na mimi bana ndio yule Simba wa Pink kabisa. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kusubscribe tu ili uwe wa kwanza kupata update zetu. So bwana Bahati Kenya ameweza kutangaza hali ya hatari ama ishara ya hatari sana kutoka kwa ile ngoma ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na fans, mashabiki walikuwa wakitaka sana kutaka kuona kitu gani ambacho kinakuja kutokea kwa Bahati, lakini pia na Tanasha Donna Oketch, ambapo bwana Bahati ameshindwa kukaa kimya, na jana usiku kabisa mishale fulani hivi 5-4 aliweza kusema kitu na kusema kwamba bwana, one and only. Yes, hiyo ndio maana yake, akimaanisha uko peke yako, lakini pia wewe ni mmoja tu. Na Bahati bana akaweza kusema ni Bahati Feti Tanasha Donna Oketch, lakini akasema audio imetoka kwa Mesesi and TD, lakini pia video ikishutiwa na Nezo Montana, lakini pia artwork ikiwa ni DJ Kata. So unaweza kuona the way ambavyo Bahati ameweza kuamua kuja na 2021 kivingine sana, ameamua kudondosha ngoma baada ya ngoma, hit baada ya hit, na hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akifanya Bahati. So bwana aliweza kuposti cover hilo pale ambayo ilikuwa ikionyesha Tanasha Donna Oketch, lakini pia ikimuonyesha mwenyewe Bahati, lakini akaweza kusema kitu ambapo aliweza kudrop caption ambayo ilikuwa inasema hivi, Baba MJ and Mama NJ, na akaweza kumtagi Tanasha Donna Oketch. Tomorrow 12 p.m. we bring to you one and only your official Valentine song. Subscribe to my YouTube channel. Hayo ni maneno ya Bahati kutokana na kitu ambacho ameweza kusema na kutokana na kitu ambacho anakwenda kukifanya katika jambo lake kubwa hilo hapo la kuweza kuachia bonge moja la ngoma ama bonge moja la hit song kutoka kwake, lakini pia kutoka kwa mwanadada Donna Oketch, Tanasha Donna Oketch, Mama Diamond Platnumz Simba huyu hapa. E bana, kile kitu kinaweza kwenda sawa kabisa kutokana na the way ambavyo Tanasha Donna Oketch anakuaga akifanya, kwa sababu akifanyaga bwana hufanyaga kitu ambacho ni kikali sana, na kila mmoja lazima angeweza ku appreciate tu kwa kile kitu ambacho angeweza kukifanya Tanasha Donna Oketch. Lakini pembeni pia kuna mkali Bahati, so tutegemee maajabu makubwa sana kutoka kwa vijana hawa wawili, kwa sababu wote ni kama vile wanaweza mchezo na mchezo wanautambua sana. So ni time yako tu wewe hapo kuweza kusikilizia sana na kuweza kujua kwamba kitu gani ambacho kitakwenda kutokea, na mimi pia nitakuwa wa kwanza kabisa kukuambia. So bwana, tutegemee kitu kikubwa sana kutoka kwa Bahati, lakini pia kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu hawa bwana, tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaonekana wakipendana sana, lakini pia kila mmoja akionekana kumzimia sana mwenzake kutokana tu na vile ambavyo hawa watu wamekuwa wakifanya siku zote, na ndio maana tulikuwa tukiona sana Bahati akicomment sana katika peji ya Diamond Platnumz, peji ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao kama vile wamekuwa wakipenda sana yale mahusiano ambayo yapo kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwakutanisha na kuwafanya Tanasha Donna Oketch na Bahati wawe karibu vile vile, kwa sababu ni kama vile watu ambao wamekuwa wakiombeana mema sana, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakijaliana sana kwa kila kitu. Ni moja na mwenyewe, yani one and only, yani kwamba wewe peke yako, lakini pia you are only one, ndio kitu ambacho kipo katika ngoma mpya kabisa ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Bahati Kenya. So unaweza kuona a lot of things, a lot of good music kutoka kwa watu hawa wawili, kwa sababu watu wote wamekuwa wakijua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Bahati ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na formula kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akisubiria maajabu yao kwa muda mrefu sana kutoka kwao, kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo lakini pia Bahati yupo, tunaona kabisa kuna kitu kikubwa sana kinaweza kuja Mama NG na Mama Na Baba MJ. So bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikusubiria sana kwa hamu na kusubiria kitu gani ambacho kitaenda kuhappen kwa Bahati, lakini pia na Tanasha Donna Oketch. So bwana, Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na vituko sana, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakitaka kujaribu kile kitu kile ambacho ameona kabisa kwamba yeye angeweza kujaribu na kingeweza kwenda sawa, na hivyo hajataka kabisa wala asingetia shaka katika kujaribu kila kitu ambacho yeye angehisi kabisa kipo positive, lakini pia na watu wengine wakaponda au wakasema kitu fulani kwamba yeye angeweza kukata tamaa, bali Tanasha Donna Oketch angeendelea kumove on katika mambo yake, angeendelea kufanya kila kitu ili mradi tu kila kitu kiweze kwenda sawa katika maisha yake. Na huyo ndio Tanasha Donna Oketch ambaye siku zote hapendagi sana maneno, bali amekuwa akifanya kazi kwa bidii, lakini pia kwa uweledi mkubwa sana, na hii yote kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anaendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao ni very very favorite, lakini pia ni very very special, na kuonekana kabisa kitu ambacho amekuwa akikifanya basi kimekuwa na mantiki kubwa sana kwa kila mtu. So bwana, tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ni another level artist kabisa. Unapozungumzia kipande kile pale cha Kenya, ni kama ameshateka kila kitu na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaingia katika anga za Tanasha Donna Oketch. Ni kama vile matawi yake, mashina yake ameweza kuyapalilia vyema sana, na ndio maana mafanikio kwa sasa hivi yamekuwa kwake rahisi sana, na kila mtu amekuwa akimwangalia sana Tanasha Donna as if as ni msanii ambaye ana kama miaka 20 10 katika game, lakini bado ni mchanga sana, hauwezi kumweka kama ameshakuwa zaidi ya miaka 5, lakini vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kusema za ukweli, kila mmoja amekuwa akiappreciate sana, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya, na ameweza kuwa mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akivuma sana East Africa. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kwa kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kufunguka hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho wewe unahisi kabisa kiko right, kiko good, na kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako. E bwana, mimi ni PinkLion.